Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Bodi ya mikopo ya elimu ya juu HESLB imelazimika kuunganisha mifumo ya kimkakati kwa ajili ya kuwafikia wanufaika wenye kipato lakini hawajaanza kurejesha mikopo ya elimu. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa HESLB Dr. Billy Kiwia wakati wa kubadilishana hati za ushirikiano na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA na taasisi ya kuchakata taarifa za wakopaji ya benki Credit Info. Dr. Kiwia amesema hadi sasa mikopo ambayo haijarejeshwa ni kiasi cha shilingi bilioni 600 na hivyo mifumo hiyo itasaidia kuwafikia wanufaika ili waanze urejeshaji. Vilevile Kiwia amesema muungano na taasisi hizo unaboresha huduma na urahisi, huku bodi ikitekeleza agizo la Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ifikapo Disemba 2024 mifumo yote ya ndani ya serikali iwe inasomana. Imeelezwa kuwa ajali za barabarani nchini Tanzania zimeendelea kuleta athari katika eneo la uchumi kwa jamii na serikali kwa ujumla. Akizungumza na Mzingo wa Habari wa CFM jijini Dodoma, mkurugenzi wa huduma za wanachama kutoka taasisi ya mabalozi ya usalama barabarani Tanzania, Nasol Mansur Nasol, amesema kuwa ajali hizo zinazuia kupiga hatua mbele kiuchumi.
Tukumbuke kwamba ajali inapotokea lazima mara nyingi athari inatokea, na athari inapotokea inakwenda kwenye uchumi, kwenda kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia inaathiri uchumi wa serikali yenyewe. Tukianza kwa mtu mmoja mmoja, mtu anapopata madhara kwenye ajali au anapofariki, na mtu huyu akiwa anategemewa na familia yake, usikute mtu mmoja ana familia ya watu si chini ya 20 ama 10 wanamtegemea. Kwa hiyo huyu mpendwa wao anapoondoka ama anapopoteza maisha na hiyo ajali ya barabarani, maana yake anaacha tegemezi kubwa sana huku nyuma. Tayari tunazalisha machokoraa, tunazalisha wezi, lakini tunazalisha wategemezi wakubwa kwa watu wengine. Hiyo hasa inakuwa kwenye upande wa mtu mmoja mmoja mmoja.
Katika hatua nyingine, Nasol amesema kuwa serikali inalazimika kuwekeza zaidi nguvu kwenye kuhudumia wahanga wa ajali, huku maeneo mengine yakisubiri kuangaziwa.
Serikali baada ya fedha zile za bajeti kuelekezwa kwenye mambo mengine ama miundombinu mingine, inawekeza kwenye vifaa tiba. Nyi wenyewe mashahidi, tumekuwa tukiona mahospitalini humo kunanunuliwa madawa, viti mwendo, kuna miguu hiyo bandia, mikono bandia, lakini hata vitanda. Kwa hiyo ile bajeti ambayo ilipaswa kwenda hospitalini, maana yake isingetokea hii ajali ama zisingetokea hizi ajali, tayari ingekuwa imesaidia kwenye masuala mengine ya kielimu, masuala ya kimiundombinu ya barabara na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tuna athari kubwa hasa hizi ajali zinapotokea katika uchumi wa nchi. Lakini pia kwenye miundombinu tumekuwa tukishuhudia barabara ajali zinapotokea, hata wakati mwingine tunaona moto unawaka. Moto ukiwaka barabarani, manake lami ile tayari inakuwa imeungua. Hapo lazima itumike fedha nyingine kwa ajili ya kurudishia lami mpya. Lakini kuna kingo za barabara wakati mwingine tumekuwa tukiona zikivunjika. Haya, hapo sasa inabidi kuwekeza tena fedha kwa ajili ya kurudishia hiyo miundombinu. Kwa hiyo athari zipo za namna hiyo.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, takwimu za kidunia zinaonyesha kuwa kila mwaka vifo 1,290,000 vinatokana na ajali, ambapo majeruhi ni milioni 50 na kwamba asilimia 70 ya vifo hivyo vinatokea kwenye nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Benki Kuu ya Tanzania BOT inaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu majukumu yake mbalimbali ikiwemo usimamizi wa mifuko ya udhamini wa mikopo kwa niaba ya serikali. Mifuko hiyo ni pamoja na mfuko wa udhamini wa mikopo ya mauzo nje ya nchi na mfuko wa udhamini wa mikopo kwa wajasiriamali wadogo na wajasiriamali wa kati. Lengo la mifuko hiyo ni kuwezesha wakopaji wa sekta binafsi na wenye upungufu wa dhamana na wanajihusisha na uzalishaji kupata mitaji kutoka kwenye benki na taasisi za fedha ili kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kuongeza uzalishaji mauzo ya bidhaa nje ya nchi, ajira na mapato ya taifa. BOT imekita kambi mkoani Singida tangu Septemba 6 hadi Septemba 14 mwaka huu, ambako kunafanyika maonyesho ya 7 ya mifumo na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Taarifa kutoka Nairobi nchini Kenya zinaarifu kuwa safari za ndege za kuingia na kutoka nchini humo zimecheleweshwa baada ya wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta kugoma. Taarifa hizo zimetolewa leo na shirika la ndege la Kenya Airways ambalo limeripoti kuwa kutokana na kadhia hiyo, safari nyinginezo zimelazimika kufutwa. Wafanyakazi wa JKIA wanapinga mpango wa kuukodisha uwanja huo kwa kampuni ya Adan kwa kipindi cha miaka 30 kwa kuwekeza dola bilioni 1.85 nchini Kenya. Wakosoaji wanasema mpango huo utasababisha upoteaji wa nafasi za ajira kwa wafanyakazi wa ndani na kuwapora walipa kodi faida inayotokana na uwanja huu, ingawa serikali ya Kenya imeutetea mpango wake huo kwa kusema ni muhimu kwa ajili ya kuukarabati uwanja huo wa ndege wa kimataifa. Na Wizara ya Afya nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati imetangaza kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya dengue nchini humo, ikiwa ni mara ya kwanza kwa ugonjwa huo kuripotiwa kwenye taifa hilo. Wizara ya Afya imesema mjini Bangui kuwa kuna wagonjwa 13 wamegunduliwa kufikia sasa, wakiwemo wanawake 7 na wanaume 6. Kesi kadhaa za ugonjwa huo ambao unaenezwa na mbu zimegunduliwa katika wilaya tofauti za mji mkuu, lakini watu wengi wanaoambukizwa dengue wameonyesha dalili za ugonjwa huo. Wizara ya Afya imezitaja dalili za kawaida kwamba ni homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili, kichefuchefu na upele.
Mzingo wa habari unakuletea habari za kimataifa.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa mara nyingine amerejelea wito wake wa kuandaa mkutano mwingine wa amani wa kumaliza vita vya Urusi vinavyoendelea nchini Ukraini utakaoikaribisha mezani Urusi. Akizungumza bungeni mjini Berlin hii leo, kiongozi huyo wa Ujerumani amesema kuwa huu ndio wakati wa kutumia fursa zilizobakia. Scholz amekiri kwamba baadhi ya wapiga kura hawaungi mkono hatua ya kuipatia msaada kijeshi Ukraini na wamekuwa wakiunga mkono vyama vinavyoendesha kampeni dhidi ya hatua hiyo. Hata hivyo, amesisitiza kwamba kuchukua hatua ya kuisaidia Ukraini ndio jambo sahihi zaidi pale inapohitajika. Na zaidi ya watu 143 wameripotiwa kuaga dunia nchini Vietnam baada ya kukumbwa na maporomoko ya ardhi na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Yagi. Watu 58 bado hawajulikani waliko kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa leo Jumatano na mamlaka nchini humo, na juhudi za kutafuta waliotoweka pamoja na kutoa msaada zingali zinaendelea. Kimbunga Yagi ndio kimbunga kibaya zaidi kuwahi kupiga kaskazini mwa Vietnam katika kipindi cha miaka 30 na kilipiga eneo zima hilo mnamo siku ya Jumamosi kikisababisha upepo mkali na mvua kubwa. Kimbunga hicho kilipiga pia Ufilipino na Uchina ambako kilisababisha uharibifu mkubwa wa mali.